Kinasema Hosanna juu mbinguni, Hosanna juu mbinguni. Tutasoma kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mathayo Mtakatifu, sura ni ile ya 21 na mstari ni ule wa 9 hata ule mstari wa 15. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, sura ni ile ya 21 mstari wa 9 mpaka mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti zao wakisema, Hosanna mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosanna juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano akasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosanna mwana wa Daudi, walikasirika. Mpendwa wangu, nimesoma maneno haya yaliyoandikwa na mwinjili Mathayo. Mathayo ambaye kabla hajakutana na Yesu alikuwa ni mtoza ushuru. Jina lake Mathayo maana yake zawadi ya Mungu. Maana ya jina Mathayo maana yake ni zawadi ya Mungu. Mathayo huyu ambaye kwa jina lingine anaitwa Lawi, wakati Yesu anapita mahali pake pa kazi, alimtazama na kumwambia, nifuate. Mathayo aliacha bando la fedha alizokuwa akizitoza za ushuru, akakubaliana na kumfuata Yesu. Na alipomfuata Yesu, kuna sherehe maarufu inaitwa sherehe ya Mathayo au sherehe ya Lawi. Akaandaa sherehe kubwa, akawaalika watoza ushuru wengi, wakaenda wakakaa pale wakala pamoja na Yesu. Ukiona Yesu alipowaambia Mafarisayo, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi, maneno hayo aliyasema nyumbani kwa Mathayo, wakati Mathayo alipofanya sherehe kubwa ya kuacha kutoza ushuru na kuwa mwanafunzi wa Yesu. Injili hii ya Mathayo, ingawa iko mwanzoni kabisa mwa Biblia, si